Hapa ndo nyumbani baby, ujue nimekumisi.
Mbona mlango upo wazi?
Ujue mimi mwenyewe nashangaa. Sio nani atakuwa ameingia. Hebu ngoja niangalie nakuja, sawa?
Sawa.
Nisubiri hapa hapa.
Mzee, jamani, ulikuwa wapi baba? Mbona umekuja muda mrefu haupo?
Ujue ni kweli sikuwepo. Ila umeingiaje ndani bila taarifa yoyote afu umekuja tu hujanipa taarifa? Why?
Jamani baby, yaani unafika tu hata kuniaga hutaki. Nini shida?
Unajua nini? Nishakwambia hii sio mara ya kwanza wala ya pili. Unapokuja nipe taarifa. Umeelewa? Unapokuja nipe taarifa. Umekuja hujanipa taarifa yote.
Ila basi ni kwa mpenzi wangu.
Ndio mimi nimekuja na mdogo wangu. Nimekuja na wifi yako. Tuna mazungumzo naye ya kifamilia. Nakuja nafika mlango upo wazi hadi yeye mwenyewe yani nimemdisappoint. Kwa sababu mimi nyumbani sijatambulisha mke bado. Wewe bado ni mpenzi wangu tu.
Okay, sawa kama wifi yupo. Hamna shida.
Nitakuja andae utoke na mazungumzo naye ya kifamilia.
Okay, sawa.
Kwa hiyo jiandae utoke. Umeelewa? Alafu siku nyingine baby, usiwe unakuja basi bila taarifa.
Okay, nimekuelewa.
Najua kwamba umenimisi. Wifi yako nikishazungumza naye tukamaliza, ataondoka, nitakuita uje.
Ila si utachelewa.
Ah, sitochelewa mpenzi wangu, nimekumisi pia.
Okay.
Haya poa. Baadaye. Haya. Utatukuta basi pale nje.
Okay.
Jiwahi basi utoke ili kusudi na yeye kuingia nizungumze naye zeni ataondoka, sawa? Okay. Unajua nini baby? Bwana alokuja kumbe ni dada yangu, ule mdogo wangu anayenifuata mimi. Ndo yupo ndani bwana. Anakuwaga na funguo, kwa ndo maana ameingia tu moja kwa moja, ila nimemwambia kwamba nipo na wifi yako, kwa anatoka sio muda.
Okay, sawa.
Si. Je, nimekumisi mwenzio?
Nimekumiss pia.
Kweli?
Ndio.
Ngoja atoke basi tukashughulike humu ndani. Ah, kwa ndo unatoka eh?
Yeah, ndo naenda.
Ah, basi sawa, tutawasiliana eh?
Hamna shida. Mambo hivi?
Sawa, mzee.
Mzima.
Vipi, unaendeleaje?
Salama sio.
Okay, sawa.
Haya, mimi naenda jamani.
Ah, poa basi nipo.
Haya, mshinde salama.
Ah, karibu.
Haya.
Ah, nipo na wifi yako eh?
Haya, hamna shida.
Ah.